Naaman. Kwa kweli nakala tuliyosoma ni nakala ambayo ya kumsaidia Mheshimiwa Gavana, na sisi pia kama yatafanikiwa yata nini yatatusaidia. Lakini jambo la kwanza, wakati kina Mwachimanga, kina Gideon, kina Okodo walikuwa kwenye maward administrator hivi hivi miaka 10 iliyoisha, tukaja katika nakala tukasoma, tukaambiwa tutajengewa mafishi pondi. Kuna fish pond hapa Miritini Jomvu? Hakuna. Pesa ilienda wapi? Nani anayehoji hizo pesa? Leo wanarudi tena wanatuambia wanataka kutujengea mafishi pondi. Pesa iliwe, pesa iliwe. Na Mwachimanga kwa katika department hii na kina Okodo. Maji, tukija masala ya maji, masala ya maji tulizungumza na Waziri Kibibi akatuambia maji ya Jomvu hayatoki Miritini, yatoka wapi? Changamwe. Ndio mjue waziri mrongo huyu Kibibi, waziri mrongo. Sasa hii ndugu yangu hapa ametuambia kwa maji yako Miritini. Kibibi alituambia hapa maji yatoka wapi ya Jomvu? Changamwe. Ujue waziri mrongo Kibibi. Sasa kama maji wameshindwa kuweka mabomba 6 kuanzia pale KTDA mpaka pale wote pale maji yaingie katika ile mashimo, wameshindwa county government. Sasa leo watuambia wataka mambo ya maji watakuwekea watabuza, si biashara zao hizi, ni muelewi tu biashara zao. Sasa kama pale wameshindwa kutengeza hapo maji yafikie mwananchi, maji yafikie mwananchi, tena hawana haya wakwambia tutawanunulia maotabuza Miritini, sijui. Sasa pale maji kwa nini yasiingie pale? Ndio ujue hao wanawatapeli, wanawaibia hawa. Kitu chengine walituletea nakala, ndio ujue mawaziri hapa aliyekuja ni dadangu Swabah. Wale wengine wote mawaziri waoga, kina Madoo, waziri wengine wote warongo warongo wote hawakuja hapa. Masuala ya ardhi tulikuja tukapitisha hapa 50 million zitakuwa kwa nini? Ardhi fund 50 million. Ninyi hapa mmelia ndugu zangu wa mamlaka mkisema ni maskwata, ama hamkusema hapa 50 million nataka kusema daingia mpaka leo amenunua ardhi gani? Hii pesa inaenda wapi? Leo wanatuambia wametenga 30 million. Wametenga 30 million sasa hii. Zile 50 million zimeenda wapi? Wamewaibia hawa. Waziri wa madao amekula hiyo pesa. Nitasema na mimi asikie uchungu. 50 million ya ardhi fund iko wapi? Leo wanatuwekea 30 million. Wamenunua ardhi gani ile 50 million? Ndio ujue ni waizi hawa. Tukija tena kwa masala ya afya. Masala ya afya niliwahi kumwambia dadangu Swabah Mikindani pale hall. Kuna matatizo. Dadangu Swabah akapandisha pressure. Oh, mkaniambie kama kuna madawa hakuna. Haikumaliza mwezi kikalipuka wapi? Coast General. Ndio wajua kuna nini? Matatizo. Sasa kama mmetenga Coast General pesa nyingi sana za afya. Leo mpaka mama mzazi ambaye ni mwanamke kama yeye Swabah yanunua maji nje Coast General, maji ya moto. Hana haya Swabah. Hana haya. Kama maji mama yutoka inanunua maji ya moto ajichome. Swabah yeye areresha na maisi katika ofisi. Kule mama zetu wapata shida Coast General kujifungua ni matatizo. Nyinyi angalieni mama mmoja kujifungua hajajifungua kwa kitanda, wanalala watoto watatu, kina mama analala chini. Swabah yule bwana isi kwake nyumbani. Mie. Ndugu zake wanaumia Coast General. Sasa Mheshimiwa Swabah, hatukatai waziri wetu, lakini haya matatizo hata siku moja inawezekana unatembelea hizo hospitali kuangalia matatizo yako wapi. Lakini wewe mkabu bwana isi kujitia malipstick, ukuja waziri. Sasa nyinyi hamna haya, watu wanaumia. Tukija tena masala ya waziri Dan Manyala ametuambia watajenga Wa kuweka nini? Fire. Jamani, hebu tuelewaneni. Watajenga compound ya kuweka nini? Fire. Kama makumbuka Meriti pale Jomvu nini Mikindani pale wako na gari ya fire, sijui kama makumbuka. Imeenda wapi hiyo fire? Eh? Imeuzwa. Sasa Changamwe kuna holi la fire. Mshaiona gari? Sasa kutuambia watanunua magari hawatuambii, wanatuambia sisi watatujengea nini? Compound ya fire. Nyumba zikishika mje mlale pale ndani ya ile compound ya fire. Wanakili hawa. Badala kutuambia watanunua magari ya maji, watuambia watatujengea ma compound ya fire. Wallahi Mheshimiwa Abdulswamad wanaokubwaga ni hawa. Alafu si tu kuna wengineo. Jamani, tusikizane mkutano mmoja. Wengineo wandani wa gavana, wandani wa gavana wanatuambia hata hapa mkazungumza hakuna lolote. Wanambwaga gavana ama wanamwene wa gavana? Wamwene wa gavana. Kumaanisha hapa hii ni formality tu. Hapa mmekuja, mtaondoka, na wakitaka watafanya, wasipotaka ndio ile aliouliza yule ndugu yangu yule kwamba atakayemshia alitoka nani hapa? Hata Yusufu Simba huyu amewaambia nini hapa? Amewaambia nini? Maneno ambayo ameyazungumza ni mazito. Miaka 15 ya nyuma mpaka sasa Jomvu ndio ambayo tuko nyuma kimiradi ya county government. Sasa mpaka sasa, alafu mtu ambaye ni kichuzi wa governor akwambia hata mkizungumza msipozungumza kuna kufanya na kutokufanywa, si lazima ya governor. Governor alijiweka mwenyewe pale. Kama nyinyi hamkupiga kura, governor angepita. Na governor amekuja kwa sababu hii ili kufanikisha malengo yake na mwananchi apate nini? Huduma. Lakini angalia mwananchi alivyopikika, kwambia gavana atapita tu. Gavana atapita tu. Gavana ameweka watu makaburini, akishafika kura wafufuke ndio wakampiga kura. Kwa hiyo mtu akija hapa ajue aliwazungumza nini na raia wasema nini. Nimewaambia mimi waziri atakimbia, mmemwona? Nimewaambia waziri atakimbia. Si nimewaambia waziri atakimbia mimi? Haya ndio nilimwambia Mwachimanga kwamba waziri atakimbia, tufanyeni mkutano waziri akiwapa. Lakini waziri amekimbia. Na Mwachimanga ndio sisi ni masharifu. Sisi tunakuwa wa masharifu Mwachimanga. Ndio unajua sisi ni masharifu. Na Mwachimanga nilimwambia na ndugu yake mmoja kwa Okodo kwamba waziri ataenda, akaniambia waziri haendi mpaka saa 9. Lakini kumbe wao washakatwa fungu lao, nyinyi ndio najua hapa. Wao washapatiwa lunch hawa. Nyinyi kaenda mpaka saa 9. Ndio amewaambia hapa Mwachimanga mpaka saa 9. Yeye shati zake pale 3000, wote pale 3000. Nyinyi mmekunywa maji. Hamkunywa maji nyinyi? Sasa hiyo ndio lunch yenu hiyo. Hiyo ndio lunch yenu hiyo. Kwa hiyo la mwisho nikimalizia ni masala ya kibiashara. Masala ya kibiashara. Mimi kwenye sifa tupaekeni sifa. Penye sifa tupaeke sifa. Waziri wa biashara anajikakamua, tunaona kule majengo anataka kujenga masoko ya kisasa, Waziri Osman. Lakini swala kubwa ni hapa, wakati kina ndugu zangu Mwadime bado kwa mawada administrator bado Jomvu vile vile. Na ajabu ndugu yangu Swaleh ameuliza toka ugatuzi uanze mpaka leo limefanyika lipi? Mwadime hana jibu, kwa sababu walitenga pesa la soko pale Jomvu karibu na Jomvu Primary. Wajua kwenda kwa ramani account pale utaona pale pana soko, lakini ukaenda pamemwagwa michanga na mawe. Mwadime hayasemi hayo. 100 milioni wamezile kina Mwadime, amenyamaza. Sasa hawa watu wakija hapa mpaka muwe mko soba, kama vile anavyoambia ndugu yangu Swaleh, muangalie miradi iliyoko mwanzo na hii ya sasa, tenda wapi, wamefanikisha nini? Leo ajabu, Jomvu nzima hakuna soko, alafu tuna mawada administrator Gideon Okodo, sijui Mwachimanga, eh? Sasa mimi nawaambia kina Okodo na kina Mwadime, Okodo, Mwadime, Mwachimanga, hamna haja ya soko, acheni watu wauze mnazi, kwa sababu mmeshindwa kuwatafutia wakina mama zetu kazi katika masoko. Kwa hiyo nyinyi ndio mimi nikimalizia, wajua kama lao wangekuwa wanataka Jomvu iendelee na miradi iendelee ndani ya Jomvu, hawa jamaa wangefanikisha malengo ya Jomvu. Kama lao wangekuwa wanataka Jomvu iendelee, Miritini iendelee, Mikindani iendelee, hawa jamaa wangefanikisha malengo ya wana nini, ya wana Jomvu. Nikimalizia nikikumbusha wakati wa nyuma ilipokuwa tuko tuna ward administrator mmoja akiitwa Mwalimu Mohamed, kama mamkumbuka, alikuwako na ndugu yetu Okodo na ndugu yetu Gideon na Firi na Mwadime. Hapo mimi nitawapatia pongezi kwa sababu kulikuwa kuna nini, ward development ilikuwako, mwanaelewa. Namalizia tupishe wengine. Sasa mimi nampongeza Gideon, Mwadime, Okodo na ndugu yetu Mwalimu. Hawa walifanikisha kulikuwa na ward development, tukakimbia mpaka ile barabara ya Eldile na Kabla pale Kabriji ikajengwa Okodo Rongo. Kwa hiyo wakitaka malengo na mshikamano wa wananchi, wako mengine wanafanikisha, lakini lazima sisi tujitolee kufuatilizia miradi yetu ambayo tukijua ni mradi wetu tufuatilieni na litakuwa. Shukrani sana.